Not allow anyone to bully me in this house. I did not come here because of Cheruiyot's graces. I was elected by the people of Nairobi. He is not bigger than anyone in this house.
Senator Sifuna.
If you cannot throw Senator Cheruiyot out for the misbehavior, then there are no rules in this house.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna zoezi kubwa ambalo linaendelea kufanyika sasa hivi kule kwenye bunge la Seneti. Wawakilishi wa wadi kutoka kule Kericho County waliamua kumimpeach gavana wao Eric Mutai. Na sasa hivi kule kwenye bunge la Seneti, watazamaji wangu, mambo yameanza kuchemka. Hawa wawakilishi wa wadi ama ma MCAs walidhani ya kwamba kumimpeach gavana wao itakuwa ni jambo ambalo ni rahisi. Na sasa hivi hawa wawakilishi wa wadi ama wale mashahidi ambao wamefika kwenye bunge la Seneti siku ya leo kuhusiana na impeachment ya gavana Eric Mutai, hawa wawakilishi wa wadi, watazamaji wangu, wameanza kulemewa na maswali. Imefikia mahali mpaka wengine, watazamaji wangu, wanataka wazungumze kwa lugha za mama, wanataka waruhusiwe wazungumze kwa lugha za nyumbani, kwa sababu Kizungu kimewalemea, Kiswahili kimewalemea, na sasa lugha pekee ambayo wanaweza kujielezea, lugha pekee ambayo wanaweza kuizungumza kwa ufasaha ni lugha ya nyumbani. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule kwenye bunge la Seneti ili nikuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi. Lawyer Ongoya, watazamaji wangu, yuko pale na yeye ndio anamsimamia Eric Mutai, anampigania asije akafanyiwa impeachment. Na ninakwambia watazamaji wangu, mambo sio rahisi kwa hawa mashahidi ambao wamekuja kusimama dhidi ya hii impeachment ya Eric Mutai. Kabla sijakupeleka moja kwa moja mpaka kule kwenye bunge la Seneti, watazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
May
Okay.
I request an Honorable Speaker, if you can allow me to say in vernacular, mother tongue, I can give my people advice, because raising a Bible in front of these senators and say something which is not good, not true.
You will be Okay. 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 Okay.
I request if you can give me to give advice to the people of Kericho Assembly to know you cannot stay longer if you say bold things.
Okay. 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 Okay.
Witness,
So I want to take you back. I want to take you back.
I encourage you to speak in the parliamentary language because you represent the great people of your ward.
System?
The electronic voting system.
Did you log into it?
We didn't have a budget.
Did you, Anita, log into it?
But log in where?
My apologies, Anita, did you log into the system?
We didn't have a system to log in.
Did you log into the link that was given to you?
I didn't have an option of logging in.
Mr. Speaker, may I have my question answered? I have 1 minute to finish this witness.
Yes, witness, just answer the question.
Did you log into the system?
I didn't have a system to log in.
I'm asking whether in fact you logged into it, whatever the circumstances.
But where?
Mr. Speaker, may I have my question answered? This is now becoming disturbing.
Witness, once again, you are now bordering to becoming a hostile witness. Just answer the question the way you are asked.
Take that as a warning.
Just yes or no. Don't ask the counsel questions.
Anita, did you in fact log into the system?
No.
Did you press the abstain button?
I didn't have a button to press.
Did you press an abstain button?
No.
Nevertheless, you expected that system to register your abstained vote.
But which system?
Nevertheless, you expected that system to register your abstained vote.
But which system?
Mr. Speaker, may I once again have my question answered, whether that was expectation?
Madam Witness, can you answer those questions looking at me? Maybe when you look at him, you are becoming a bit... Look at this side and answer the questions.
Thank you. Notwithstanding that you didn't press the abstained button, you nevertheless expected the system to register your abstained vote. Is that a correct position?
Come up again.
Notwithstanding that you didn't press the abstain option in the system, you expected to register your abstain vote.
I didn't have a gadget to press the abstain button.
Did you have your phone in the chamber?
I had my phone until 1 p.m. when my phone went off power.
Did you have your phone in the chamber?
It was somewhere, but without power.
Did you have your phone in the chamber?
I think so.
Did you in fact have your phone in the chamber, Anita?
I had my phone until it went off and I took it off.
So you had your phone in the chamber?
For about 3 hours.
So in fact you had your phone in the chamber, as a matter of fact.
For about 3 hours.
What's the answer to that question, Mr. Speaker, on whether in fact she had my phone? I can't get the answer to that question. And I think the witness is now bordering on rudeness now, not just being hostile. I've been very polite to all witnesses in this assembly because it's my professional duty to be. But they have no corresponding right to be rude to me. I'm a professional discharging my professional duty. I deserve respect. She is disrespectful.
Counsel, you know you have no mandate to judge. It's me, that's my work.
Yes.
So mine is only to request that to answer your questions. Don't make the judgment. That is the work of the chair.
Yes, Mr.
And I've been pleading with her to answer your questions directly.
Speaker. Yes, I was making a submission inviting you to make that a judgment, Mr. Speaker.
You are provoking me to do that.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule kwenye bunge la Seneti ambapo impeachment motion dhidi ya gavana wa Kericho Eric Mutai inaendelea kusikilizwa. Lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, huenda mipango ya hawa wawakilishi wa wadi kumwimpeach gavana wao haitafaulu. Hakuna evidence ya kutosha kumwimpeach huyu gavana wao. Wale wote ambao wamekuwa wakifika hapa wameulizwa maswali, wengine wamechanganyikiwa, wengine hawana evidence ya kutosha. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kumwimpeach huyu gavana wao, kwa sababu impeachment ya gavana Eric Mutai huenda imechochewa na tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa kule Kericho County. Katika ile voting ambayo iliweza kumwimpeach huyu Eric Mutai, inasemekana kwamba haikufanyika kwa njia ambayo ilikuwa ni ya uwazi. Kuna baadhi ya wawakilishi wa wadi ama ma MCAs ambao walivote zaidi ya mara tatu, wengine wamekana ya kwamba hawakuvote. Kwa hivyo wakati tofauti kama hizi zimeingia kuhusiana na impeachment ya Eric Mutai, sasa unaona inakuwa ni afueni kwa gavana wa Kericho County na huenda akaponea hii impeachment motion dhidi yake. Kuna magavana wengine, watazamaji wangu, ambao wamekuwa wakifanyiwa impeachment na mambo hayajakuwa ni rahisi. Kwa hivyo hawa wawakilishi wa wadi, watazamaji wangu, wao sasa hivi ndio wanaona changamoto kwa maamuzi yao ambayo waliyafanya kumwimpeach gavana Eric Mutai. Nitakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile hali ilivyo sasa hivi. Eric Mutai ambaye inasemekana alikuwa anatumia mali za wananchi vibaya, pesa zinapotea kiholela pale kwenye county government, pesa ambazo zimetolewa kusaidia wananchi, unaona kwamba haziwafikii wale wananchi ama hazifanyi kazi ile ambayo zilitolewa ziweze kufanywa. Kwa maoni yako wewe mtazamaji wangu, unaona haya madai ni ya ukweli ama ni mambo tu ambayo yamepikwa, ni habari ambazo tu zimetengenezwa ili kumwimpeach huyu gavana Eric Mutai na kumwondoa, yote kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa kule Kericho County? Mpaka sasa hivi watazamaji wangu, ndio ujue ya kwamba ili swala la impeachment ya huyu gavana huenda limechochewa na tofauti za kisiasa. Seneta wa Kericho County bado hajaweza kufika hapa ili kushuhudia hii impeachment motion dhidi ya huyu gavana ambaye ndio anaongoza kule Kericho County. Kwa hivyo mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hii impeachment motion dhidi ya huyu gavana wa Kericho. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.